Naam, mimi naitwa George Otieno Kennedy, mimi ni mtaalamu wa mazoezi tiba kutoka hospitali ya Moi ambayo ni Muhimbili Orthopedic Institute, ambayo sisi tunahusika sana na matibabu ya ubongo, mishipa ya fahamu na mifupa, ndio tunashughulika navyo, na ndio maana tuko hapa kwenye haya maonyesho ya SIGHT mwaka 2024 kwa ajili ya kuonesha huduma zetu ambavyo zinaendelea katika taasisi yetu. Sisi katika taasisi yetu huduma tunazotoa kwa sasa hivi tulipofikia ni kwamba tunafanya upasuaji wa ubongo, tunafanya upasuaji wa migongo na tunafanya upasuaji kwenye mifupa yote kwenye mwili wote wa binadamu. Lakini pia tu sio upasuaji tu, kuna watu wanakuja wanaumwa, kuna watu wanapata ganzi kwenye mguu, watu wanachoka kwenye migongo, wanaumwa mgongo, yote yanatibika. Matibabu tunayotoa yanategemeana kwamba ukikuja katika kitengo kiwango gani, umeumiaje. Wagonjwa wanatibiwa kulingana na namna anavyojieleza, sio kwamba kila anayekuja tunafanya upasuaji. Mpaka uchunguzi ufanyike, tutaona kwamba huyu anatakiwa upasuaji, huyu anatakiwa apewe dawa, huyu anatakiwa afanye labda mazoezi tiba. Kwa hiyo inategemeana na namna ambavyo wewe umekuja na daktari atakavyokuona na vipimo tutakavyovifanya, uchunguzi itatuelezea namna gani tunaweza kumhudumia mgonjwa wetu. Kwamba sasa hivi kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia ilipofikia, zamani ilikuwa ni kwamba mtu kufanya operation lazima ionekane kwamba, lakini sasa hivi kuna mashine ambazo zinatumika, mtu anapasuliwa kwa njia ya tundu, anaingiziwa mashine kwenye pua, tunaangalia kwenye kompyuta kama una kiuvimbe inatolewa, kwa sababu ya teknolojia ilikopanda. Na sio tu kwenye kichwa, hata kwenye goti sasa hivi tunafanya operation, upasuaji kwa njia ya matundu. Ni mtu unaingiza tu mashine kwenye goti, inaangaliwa kwenye kompyuta, shida inaonekana, mgonjwa anapata huduma. Kwa siku moja, siku mbili, mgonjwa ameshakuwa na hali nzuri, anaruhusiwa, anaenda nyumbani bila tatizo lolote. Kwa siku tunaona wagonjwa ambayo sio chini ya wagonjwa 300. Tunaona wagonjwa wengi wanaokuja tu kwenye kliniki ya kurudia, lakini pia wale wanaokuja kwa siku hiyo kwa mara ya kwanza wapo katikati hapo. Taasisi imeboresha, tuna wataalamu wengi wa kutosha wanaopasua ubongo, wanaopasua mgongo, wanaopasua mifupa yote, wataalamu wako wa kutosha, na tuna vifaa tiba vya kisasa. Sasa hiyo swali yetu tuna CT scan, tuna X-ray machine, tuna MRI, vifaa vyote vya kisasa tunavyo. Na ndio maana tumesema hata kichwa sasa hivi tunafanya kwa kutumia tini, kwamba kwa sababu vifaa vya kutosha vipo. Tunamhakikishia kwamba huduma ya mtu yeyote ambaye anapata ganzi kwenye mikono, anapata ganzi kwenye miguu, huduma ipo, na tutamwelezea mgonjwa ganzi inasababishwa na kitu kimoja, mbili, tatu, na namna ya kumtibu. Atatibiwa, atapewa dawa, lakini pia atafanya na mazoezi tiba, na mgonjwa anahudumiwa vizuri na anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sisi tunamwambia, tunawakaribisha wote waje, tunatoa elimu ni bure kabisa, waje ili tuweze kusaidiana katika swala zima la afya. Lakini pia kwa wale ambao hawatapata nafasi kuja hapa, tunawakaribisha waje Muhimbili, waje Moi. Fika pale Muhimbili, ukishaingia uliza kitengo cha mifupa, mishipa fahamu na ubongo Moi, utaelekezwa na utafika. Na tuna wataalamu ambao wanapokea wagonjwa ambao tunaita ni customer care, watapokewa na utapewa maelekezo na huduma utapatikana kwa njia ya haraka. Na hivi pia tunaboresha, kuna mpaka tunaitwa ni Premier. Hii ni VIP clinic ambayo mgonjwa anafika, anapokelewa, daktari anamsubiri, anapigiwa simu, mgonjwa anahudumiwa ni kwa muda mfupi, vipimo vyote vinafanyika pale pale. Labda ikitokea kwamba kama unataka kupimwa na vifaa ambavyo ni vikubwa kama MRI ndio utatoka uende pale, lakini kwa muda mfupi, masaa 2 mpaka 3, huduma zote tunakuwa tumeshakupatia. Na bima, lakini pia unaweza ukawa una cash. Ukiwa na bima kuna kiwango kidogo kinaongezeka kulingana na wewe utakavyotaka. Lakini unaweza ukawa tu na bima ukapata huduma yako. Ukitaka hii ambayo tunaita premium, unakuwa na bima yako au unakuwa na cash. Ukiwa na bima kuna kiwango kidogo ambacho kinaongezeka. Mimi natoa shukrani zangu za dhati za kipekee kwa Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi kama taasisi ya mifupa Moi kutuwekea vifaa, lakini pia kuwezesha wataalamu, kwa sababu sasa hivi tuna wabobezi wengi na wengi, na kwa sababu ya jitihada zake Na tunaangaliwa sana na mheshimiwa, na ndio maana kila kitu ambacho kilikuwa hakipo sasa hivi tumepunguza. Watu walikuwa wanaenda India wanafanyia operation na nini, lakini kwa sababu ya yeye kutushika mkono na kutuwezesha wataalamu na vifaa, sasa hivi tuko vizuri kwa kweli. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.